وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. اللهم آمين. Jana hatukukamilisha kitabu nikah, tulitawakaf katika hadithi ya 305. Sijajua kama vitabu vyenu vina kichwa cha habari. Kama hakuna, basi hadithi tunaanza nayo ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, anasema minas sunnati, katika sunna, minas sunna, katika sunna, idha tazawaja albikra, pindi mtu anapomuoa mwanamke bikra, ala thayibi, umeolea. Athayib ni mwanamke ambaye ashaolewa, ndio huitwa nani? Athayib. Kwa hiyo ikiwa mtu atamuoa mwanamke bikra kisha nyumbani kwake ana mke ambaye ni athayib, kwa maana anaongeza mke wa pili, aqama indaha, tumeelewana hapo?
Ndiyo.
Idha tazawaja albikra ala thayib, yani mtu anapomuoa bikra alafu nyumbani kwake ana mke ambaye nani? Ni thayib. Aqama indaha, atakaa kwa huyu mwanamke bikra sab'an, siku ngapi? Saba. Umeongeza mke wa pili, mke wa pili ni bikra, hakuwahi kuolewa, na wewe tayari ushaoa mke wa kwanza ambaye ni mama tayari. Kwa hiyo kwa huyu mwanamke bikra utakaa siku ngapi? Siku saba. Hiyo ni ofa umepewa, siku saba. Thumma kasama, kisha baada ya kuanza kugawanya. Siku saba zikimalizika unagawanya. Kwa sasa kwa huyu mke mkubwa nitakwenda siku mbili, kwa bikra siku mbili. Lakini wewe ukimuoa tu kwanza siku ngapi? Siku saba. Hizo ni siku zako na wewe. Wa idha tazawaja thayyiba, na akimuoa thayib, umemuoa mwanamke bikra kisha baadaye ukamuoa nani? Thayib. Aqama indaha, atakaa kwa huyu mwanamke athayib thalathan, siku ngapi? Siku tatu. Thumma kasama, kisha baada ya hapo atagawa, huko siku mbili, siku moja, hivyo ni yeye mwenyewe tu, akiamua huku wiki na huku wiki sawa. Lakini akimuoa tu mwanamke thayib, siku zake ni siku tatu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatufundisha tu Kuwa kuna umuhimu wa kumwoa mwanamke, kwa sababu hujui ukimwoa mwanamke ambaye bado ni kijana unakuwa unavutiwa naye. Kwa hiyo siku saba za kutosha, siku saba za kutosha kuwa ndani, kuwa hutoki tu, wewe washinda na msuli tu, Jumamosi, Jumapili mpaka Ijumaa. Baada ya hapo sasa unaanza kugawa kama kawaida. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law anna ahadakum, law hakika mmoja wenu, lau mmoja wenu, idha arada, anapotaka, an yatiya ahlahu, kumwendea mkewe, qala, akasema bismillahi bismillahi Allahumma jannibna shaitana, ewe Allah tuepushe na shetani, tuepushie shetani. Wajannibi shaitana, na umwepushe na shetani, ma kile ambacho razaktana, utakacho turuzuku. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, in yuqaddar bainahuma, ikikadiriwa, in yuqaddar bainahuma, ikikadiriwa kati yao, waladun nini, mtoto, kuwa katika lile tendo lenu Allah akakadiria kwamba mtapata mtoto. Fi dhalika, katika hilo tendo lenu, lam yadhurruhu shaitanu abada, hatodhuriwa na shetani huyo mtoto, hatodhuriwa na shetani. Kwa hiyo vijitoto vinavyosumbua sumbua hivi, viombeni dua tu kwa Allah. Na vitoto vya ibilisi, na watoto tu watoto wa ibilisi, watoto wadogo sana, lakini wanafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo muda mwingine haya yamechumwa na mikono ya wazazi wao. Kuwezekana watu wanaparamia tu. Mwanachuoni Ibn Qayyim kwenye kitabu chake Zadul Maadi anasema jambo ambalo watakiwa kulifanya kabla ya kila kitu, lazima kwanza, pia alitaja masala ya mudaaba na nini, Lakini dua uwe makini nayo, kwa sababu mtu hufika wakati akawa hajielewi kwa ile hali inavyompanda na nini, hufika wakati akawa hajielewi na mpaka dua akasahau. Kwa hiyo hii dua iwe hapa sawa, kama vile tunavyotakiwa kuwa ukipatwa tuna jambo la kushtusha, ima useme subhanallah au Allahu akbar, yani ili neno liwe hapa. Kwa hiyo hata hii dua pia iwe katika kinywa chako. Inawezekana kuna watu wakawa hawanielewi kwamba nakusudia nini, sawa, lakini wanasema labibu takfihi madha alishara. Kwa hiyo hii dua ni muhimu sana kwa ima yule ambaye ana jambo lake mbeleni, sawa. Hii dua iwe hapa kama adhkari vile, sawa, ili ukumbuke zaidi, lisiwe ni jambo ambalo lipo mbali, kwa sababu hii dua ikiwa utaisahau, inawezekana hata pale ile shughuli ukishaanza kufanya mwenyewe dua ikakutoka, baadaye anazaliwa mtoto asikii la muadhini wala la mnadi swala. Wa an Uqbata ibn Amir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wadukhula ala nisa, Jiepusheni kuingia kwa wanawake. Iyakum, jiepusheni, wadukhula, na kuingia, ala nisa, kwa wanawake, yani kuingia nyumbani kwa wanawake wakiwa peke yao. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, min al-ansari, katika watu wa Madina, ya Rasulallah, afaraaita alhamwa, nipe habari kuhusu shemeji. Afaraaita alhamwa, nipe habari kuhusu nani? Shemeji. Mimi nikiingia kwa shemeji yangu, nikikaa na shemeji yangu kuna tatizo? Qala, na hasa neno alhamu hukusudiwa wale ndugu wa nani? Wa mume. Yani mfano kama mimi kaka yangu akioa, kwa hiyo mimi ninakuwa nani? Ni alhamu. Sawa. Na licha ya kwamba tunaweza tukasema neno hamu katika lugha tunasema min al-adadi. Al-adadi ni maneno ambayo yanakuwa na maana huku ina maana hiyo na, yani neno shemeji la kubali mke na la kubali nani? Mume. Unaweza kusema huyu ni shemeji yangu kwa maana mke wa nani? Wa kaka yako. Na unaweza kusema huyu ni shemeji yangu kwa maana nitamuolea nani? Dada yake. Na mwanamke pia akikuona wewe akuita nani? Shemeji. Kwa hiyo Mtume akaulizwa, je, shemeji maana yake mume ameoa lakini ana ndugu zake. Je, hawa ndugu zake wataruhusiwa kuingia tu kwa mke wa kaka yao? Qala, Mtume akasema alhamu almautu, shemeji ni kifo. Shemeji ni nini? Ni kifo. Yani huyo ndio hatari zaidi, huyo ndio hatari zaidi. Kuna muda wanawake wanaghurika, anaona kwamba labda huyu shemeji ni mzuri kuliko mumewe, na ni shetani tu ndiye anawapambia hivyo. Na yawezekana mumewe ndio afanye kila kitu, lakini mwanamke akamsaliti mumewe akampenda nani? Shemeji. Na huyo shemeji hana lolote, hana lolote hapo alipo, hata viatu vyake hawezi kununua, lakini mwanamke atampenda basi tu kwa kitu kidogo, ima vile unavyotembea mwanamke anavutika, au tabasamu lako mwanamke, ah, kaka ana tabasamu nzuri huyu, au una mwanya, sababu kuna wanaume wana mwanya katika meno. Kwa hiyo mwanamke pia akiona ule mwanya kwa mwanaume umemvuruga akili. Sawa eh? Hivi ni vitu hivyo ndivyo alivyowaumba wanawake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo mwanamke akiona kifua cha mwanaume nini inakuwa ni tatizo. Pia mapaja. Ndio maana kuna watu, mfano wachezaji wa mipira, utashangaa mchezaji bukta yake ameipandisha kwenye mapaja, si bure bure mkaona labda anasikia joto. Ana maana, wallahi ana maana, kuna kitu anakusudia. Yani kwa mwanamke pale anawaza mbali sana, yule kaka yule, yule paja lile, yani kila akiwaza hivi na nini anaweza kuchanganyikiwa. Ndio maana Uislamu sisi ukatutaka tujistiri. Yani ukiwa mwanaume stiri viungo vyako, usipende kujiachia kuwa wanawake wanione, ili iwe nini? Na wanawake ni wengi, huwezi ukawamaliza. Yani hata uwe mzinifu namna gani, huwezi ukawamaliza wanawake, zaidi ya kwamba watakumaliza. Sawa? Yani hata kama kila siku wachukua huyu, kesho huyu, kesho huyu, si kwa maana wao wewe ndio unawapa moto, lakini wewe ndio wanakuhangaisha.
Na kila siku wanakumaliza na kila siku wanakuingizia madhambi. Hakuna mtu aliyefaulu katika hii dunia kwa kuendekeza uzinifu, hata mmoja hakuna. Wote walioendekeza uzinifu baadaye miguu juu. Kwa hiyo tunapokuwa majumbani, wanaume tusipende kukaa faragha na mashemeji zetu, wake wa makaka zetu ni matatizo. Wewe ni kifo kwa nani? Kwa huyu mwanamke. Kwa hiyo Waswahili wasema ni sawa na mbuzi ikafia kwa nani? Kwa muuza bucha. Rahisi tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikiwa mtu atakaa faragha na mwanamke wakawa wawili, basi watatu watakuwa ni shaitani. Zamani kulikuwa ile michezo ya jahilia, baba na mama, si ndio? Zamani ilikuwa hiyo michezo jahilia. Sidhani kama michezo leo hiyo ni michezo ambao watoto wanatakiwa walelewe katika malezi ya Kiislamu, kwa sababu sisi wengi ni kuwa hatukulelewa katika malezi, tuliachiwa tu. Wengi wakaingia katika mambo hayo. Watu kuanzia magharibi wanacheza, kuna mchezo unaitwa kombolela, si ndio? Kuna mchezo unaitwa kombolela. Hakuna mchezo ambao wanaume wanaupenda kama mchezo huo. Jahilia yote hiyo. Au kuna mchezo ulikuwa unaitwa, alikuwa anasema mimi baba yenu sina nguvu tena wa kumua simba, simba ni mkali, sijui ana nini. Baadaye unasema watoto wote kimbieni, alafu kuna simba pale katikati pale, ni mwanaume, yeye hachukui wanaume wenzake, asubiria wanaume tu, nini wanawake, akawarukia. Hii michezo ilikuwepo, lakini hii yote ni jahilia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal islama yahdimu ma qablahu, Uislamu unaharibu yote yaliokuwa nyuma. Kwa hiyo maadamu ushakuwa talibul ilmi, hayo mambo achana nayo. Faragha faragha na wanawake, masala ya kuwa kila muda wataka kuchati na mwanamke, haya yatakupotezea muda katika kusoma. Kiangalia ya kusoma ni mengi na muda wenyewe hautoshi, kila muda mambo mambo, hili linakupotezea wakati. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema shemeji ni kifo. Walimuslimin an Abi Tahiri an Ibni Wahb qala, asema sami'tu al-Laytha, nilimsikia al-Layth yaqulu, akisema alhamu akhu zawji, ni yule ndugu wa nani? Wa mume. Wama ashbahahu, na mfano wake, min aqaribi zawji, katika watu wa karibu wa nani? Wa mume, kama vile ibnul ammi, mtoto wa baba mdogo, wa nahwihi, na mfano wake. Hawa wote wanaitwa ni hamu. Kwa hiyo wewe ukioa hawa watoto wa baba mdogo, sijui wadogo zako wa kiume, wasikae na nani? Na mkeo. Ibn Qahtani al-Imamu al-Andalusi anasema la takbalana ala nisa mawadda faqulubuhunna sari'atu almayalan. Sasa kuna sehemu akasema wa ala nisai taqatala al-akhwan, kupitia wanawake ndugu wamepigana, ndugu wamepigana. Kuna watu wameuana kwa sababu ya nini? Ya mwanamke. Ikifika ni masala ya mwanamke, basi ndugu unakufa. Na ili ujue kwamba mwanamke ni mtu mwingine, kuna watu mpaka wametelekeza familia zao kwa sababu ya nani? Ya mwanamke. Kuna mtu anamtelekeza mpaka mama kwa ajili ya nani? Ya mwanamke. Faala nisai taqatala al-akhawan. Ibn Qahtani asema kwa wanawake, kupitia hawa wanawake hawa kuna ndugu waliopigana kwa sababu ya mwanamke.
Babu sadaqi, mlango unaozungumzia mahari. Babu sadaqi, mlango unaozungumzia mahari. An Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'taqa Safiya, alimwacha huru nani? Safia. Safia alikuwa ni mtumwa. Kisa chake ni kirefu kama alivyopokea Alimamu al-Bukhari. Alipatikana katika mateka. Kuna sahaba mmoja akapewa amuoe nani? Safia. Kuna masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, Safia haendani na yule sahaba, kwa hiyo utakushauri wewe umuoe nani? Safia. Alikuwa ni mtumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi amchukue nani? Safia. Na kupitia hadithi hii pia wanawachuoni wakasema watu, yani mke na mume wanandoa lazima waendane. Yani ikiwa mwanamke unayemuoa yeye na wewe hamuendani, usimuoe. Hata kama mwanamke amekupenda vipi. Yeye mashallah ni mtoto wa tajiri, kwao hajui kupika, hajui kufua, sawa? Wewe mashallah kwenu wajua kufua, wewe ndio wadeki, unakata mkaa, sawa? Jiko lako ni jiko la mafiga kama la kwetu hapa chuoni, ndio jiko lako, sawa? Yeye nyumbani kwao anatumia umeme, gesi. Sasa wewe na huyu, hata kama amekupenda lakini hamfanani. Huyu atakusumbua katika ndoa. Wewe mtafute mwanamke ambaye na yeye anajua kupika katika jiko la nini, la mafiga kama wewe, mtaishi miaka mingi na mtadumu katika ndoa. Ama huyu ukisema umuoe, umlete katika nyumba yako, nyumba ya makuti, humo ndani mna kunguni, sijui mna mende, sijui mna nini, hapo hapo jikoni, hapo hapo chumbani, huyu mwanamke atakusumbua kwa sababu yeye hakuzoea nini hizo shida. Kwa hiyo wanachuoni wanasema kuna kitu katika ndoa kinaitwa alkafaa. Kafaa ni kuendana kati ya mume na mke. Ukiwa wewe ni maskini, oa mwanamke maskini. Ukiwa tajiri, oa mwanamke tajiri. Usitake tabu. Mimi wallahi naoa Mwarabu, mtu anaapa, watu wanakuangalia, nitaoa Mwarabu, nakwambia hapa atachibika, nitaoa Mwarabu. Shekhi, Mwarabu utamtoa wapi? Utamweza? Kwa sababu zile ngozi zao zataka matunzo, unaweza? Simu ataka simu ya 500,000. Wewe simu yako ni ya 15,000, tena imefungwa na kijimpira. Hakufai huyu mwanamke. Tafadhali, tafadhali shekhi, tafuta nini saizi yako. Wallahi ukitafuta saizi yako, na wako wazuri tu wanawake ambao wanavumilia shida, wapo, mtafute ishi naye. Huyu Mwarabu muachie Waarabu wenzake, watakuja kumwoa. Hata kama atakujia, wallahi ustazi, nimekupenda wallahi, lakini kwa kuna pesa, mwambie mama, usiniletee matatizo. Mwambie kabisa sitaki nini, kwa sababu tukiingia katika ndoa hafiki mbali. Kwa nini? Kwa sababu hajazoea nini? Shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi amuoe nani? Safia. Kwa hiyo Anas yasema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam a'taqa Safia, alimwacha huru, akamwambia nakuoa ila nakuacha huru. Wajaala itqaha, na Mtume akajalia kule kumwacha huru sadaqaha, ndiyo mahari yake. Wajaala itqaha sadaqaha, akajalia kule kumwacha huru ndiyo nini? Ndio mahari. Mtume akamwambia na kuoa mahari yako na kuacha huru. Kwa hiyo inajuzu mahari kuwa manufaa.
Yani hauna pesa, unamwambia mwanamke na kusomesha Qur'ani, Suratul Fatiha, hiyo ndio mahari yako. Akikubali kisheria ni mahari. Kisheria nini? Ni mahari. Yani mahari iko sehemu mbili. Kuna mahari kwa maana ya dhati ya kitu kinaonekana, na kuna mahari kwa maana ya manufaa. Ukamnufaisha mwanamke au mfano kuna wasomaji ruqya, ndio mwanamke anakusomea ruqya, ile jini likitoka ndio mahari yako, ni manufaa. Baada ya kumsomea ile majini akatoka na mwanamke alikubali, inafaa manufaa hayo kuwa nini? Kuwa ni mahari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha huru Safia na akajalia kumwacha huru ndiyo mahari yake. Wa an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'atuhu imra'a, Mtume alijiwa na mwanamke. Faqalat, yule mwanamke akasema kumwambia Mtume, inni wahabtu nafsi laka, hakika mimi nimeitoa zawadi nafsi yangu kwako. Mwanamke mwambia Mtume, inni wahabtu nafsi laka, hakika mimi nimeitoa zawadi nafsi yangu kwako. Faqamat tawila, Mtume akasimama kwa muda mrefu. Subhanallah. Faqamat tawila, yule mwanamke akasimama kwa muda mrefu. Amekuja yule mama amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimejitoa, nataka uniwe bure, sitaki mahari. Baadhi ya riwaya Mtume akamteremsha na akamshusha. Sio maana yake, yani kuanzia kwenye kiatu mpaka kwenye nywele. Akamtazama, ananifaa huyu. Mtume akakosa majibu, akaona huyu, hii namba hapana, haiendani na mimi bado. Mtume hakumwambia sikutaki, kwa sababu kama vile ni kumkatisha tamaa. Unajua mwanamke kumwambia sikutaki, anajikuta yeye ni mbaya, sawa. Na hata mnapokwenda sehemu kuposa, amekuja wa kwanza ameposa, hajaleta majibu, akaja wa pili kuposa, hajaleta majibu, akaja wa tatu. Mwanamke anakata tamaa, anajua kabisa mimi nina nuksi, mimi ni mbaya. Sasa yule mama akasimama kwa muda mrefu, Mtume anamwangalia tu, hakumpa majibu. Ila kuna sahaba ile picha aliona, faqala rajulu, mtu mmoja akasema, ya Rasulullah, zawijiniha, niozeshe. Zawijiniha, niozeshe, illam yakun laka biha haja, ikiwa huna haja naye. Illam yakun laka, ikiwa hakuna kwako wewe, biha, kwa huyu mwanamke, haja nini? Haja. Ikiwa huna haja naye, niozeshe mimi. Yule sahaba alijua kusimama muda mrefu mwanamke hivi, Mtume azungumzi kitu, Mtume ana haya, hawezi kumwambia sikupendi. Sahaba akamwambia, naomba uniozeshe. Fakala, Mtume akamuuliza yule sahaba, na hii ni kuonyesha kwamba Mtume hakumpenda yule mwanamke. Mtume akasema, hal indaka min shay'in, je, una chochote? Tusdiquha, umpe mahari. Hal indaka min shay'in, je, una chochote? Tusdiquha, cha kumpa nini? Mahari. Je, una mahari mzee? Sio bure tu, mahari unayo? Fakala, akasema, ma indi, sina, illa izari hadha, na kikoi tu. Yani pale alipo amevaa kikoi, kwa hiyo hata upande wa juu huku hana shuka, amevaa kikoi chake kimeishia kwenye kiuno hapa. Nasema ma indi, sina chochote, illa izari hadha, na hiki kikoi tu. Fakala Rasulullah, Mtume sallam akasema, in a'taitaha izaraka, kama utampa hicho kikoi. In a'taitaha izaraka, kama utampa nini hicho kikoi chako, jalasta, wewe utakaa, wala izara laka, hauna nini kikoi. Tukisema haya tumekubali kwamba hicho kikoi ndio kiwe nini, kiwe mahari. He, ukimpa na wewe. In a'taitaha, kama utampa izaraka, hiyo izari yako, kikoi chako, jalasta wala izara laka, wewe utakaa ukiwa hauna kikoi. Kwa hiyo Mtume akasema hiyo haiwezi kuwa nini Mahari. Faltamis shay'a, basi katafute chochote ulete kiwe mahari. Kala, yule bwana akasema ma ajid, sijapata. Yani riwaya manake alikwenda kutafuta akaja, alipokuja akamwambia Mtume ma ajidu, sijapata. Akatafute chochote. Qala, Mtume akamwambia iltamis, katafute, walau khataman, hata kama ni pete, min hadidi, ni ya chuma, pete za 500 hizi. Iltamis, katafute, walau khataman, wala nini, pete, min hadidi, ni ya nini, ya chuma. Katafute pete ya chuma ulete, tumpe mahari huyu mwanamke. Faltamasa, jamaa akaenda kutafuta, falam yajid shay'a, pia hakupata chochote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa hadha yadullu ala anna hala sahaba kana sa'b. Masahaba walikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha. Mtume anaambiwa vumilia, vumilia na hao hao wanyonge hao. Ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara humu salatin wasadatu wal umara. Wanasema hakuna ladha ya kuishi, ma ladhatul aishi, hakuna ladha ya kuishi illa suhbatul fuqara. Ladha ya maisha ni kusuhubiana na watu maskini. Humu salatinu wasadatu wal umara, kwa sababu wao ndio masultani na wao ndio watu bora. Bana Mtume aliambiwa na Allah, wasbir nafsaka, isubirishe nafsi yako, ma'alladhina, pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanamuomba mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Wala ta'du aynaka turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Mtume anaambia wala wale makafiri tuliowapa mali achana nao, hausiwati. Mtume kuna hali fulani ilimpata hivi, lakini Mtume akaambiwa hawa hawa wanyonge ishi nao ambao hawana chochote. Na Makureshi walimwambia Mtume, ukitaka kuzungumza na sisi hawa wanyonge wakae kule, kina Bilali sijui kina nani kule, hapa tunataka kuzungumza na Mtume, wanatakiwa wakae waheshimiwa. Mtume Allah akamwambia Mtume wake, hapana, hawa hawa wanyonge ishi nao. Kwa hiyo huyu bwana yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ametafuta japo pete ya chuma pia amekosa. Na mke anamtaka, anafanya nini? Mke anamtaka, pesa hana. Kwa kuna umuhimu mashehe kutafuta pesa. Tuacheni utani jamani, kuna umuhimu wa nini? Wa kutafuta pesa. Faqala Rasulullah sallam, Mtume akamwambia, hal ma'aka shay'un min alqur'ani, je, una chochote katika Qur'ani? Qala na'am, akasema kwa Qur'ani tu. Qur'ani hapo ipo. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, zawajitukaha, nimekuozesha huyu mwanamke, bima ma'aka min alqur'ani, kwa kile ulichonacho katika Qur'ani. Kwa hiyo maana yake huyu sahaba mahari yake aende akamsomeshe Qur'ani nani? Huyu mwanamke. Hii hadithi pia yatuonyesha kuwa hata kama ukiwa na hali ngumu unatakiwa ufanyeje? Uoe. Hata kama haujui utaishi wapi, wewe kaoe, alafu sasa ile harusi ijulikana tunakwenda wapi. Unakwenda wapi? Harusi inakwenda wapi sasa? Maana hauna nyumba au unakwenda msikitini. Nasallallahu salam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwezesha yule mama. Na pia hapa hii hadithi ina faida nyingi. Moja ya faida ni kwamba inajuzu kiongozi kumwezesha mwanamke kuwa wali wake.
Kwa sababu mwanamke hajulikani familia yake, ila amekuja kwa Mtume, Mtume akasimama nafasi ya mzazi kwa nani? Kwa huyu mwanamke akamuozesha. Lakini pia kumuozesha ili ndoa ipite, lazima utumie tamko la fiili madhi. Ukimwambia mtu uzawijuka, uzawijuka kwa fiili mudhari, hiyo ndoa haijapita. Lazima useme zawajtu, zawajtuka, nimekuoza, nimekuoza. Sema nakuozesha sasa hivi, hiyo ndoa haizingatiwi na haijapita. Kwa hiyo kama uliwahi kufungisha ndoa kwa fiili mudhari, hiyo ndoa haijapita. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raa Abdurrahman ibn Auf, alimuona Abdurrahman ibn Auf, wa alayhi rad'u za'faran, na yule Abdurrahman wa alayhi, juu yake rad'u, yuko na athari ya za'faran. Wa alayhi rad'u, akiwa na athari ya za'faran. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia mahyam, hebu nipe habari. Mahyam, nipe habari. Mbona nakuona leo wanukia, leo umependeza, kuna nini? Mahyam, nipe nini habari. Faqala, akasema ya Rasulullah, tazawwajtu mraa, nimeoa mwanamke. Faqala, Mtume akasema ma asdaqtaha, umempa mahari kiasi gani? Ma asdaqtaha, nini mahari uliompatia? Qala, akasema wazna nawati, kiasi cha nini? Cha nawati min dhahabi. Nawati ni dirhamu 5. Ni dirhamu ngapi? Dirhamu 5. Kwa hiyo mahari yake ilikuwa ni kiasi cha dirhamu ngapi? 5 katika dhahabu, ndio mahari aliyompatia. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia barakallahu laka, Allah akubariki, aulim walau bishati, lisha walima hata kama kwa nini? Kwa mbuzi. Aulim walau bishati, lisha wali, sio wali, lisha chakula. Kwa sababu wali ukisema cha Mtume, ukisema cha Mtume watu wanaelewa ni nini? Ni wali. Tuache kumsingizia Mtume uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa aliwahi kula ruza si kweli. Mwanachuoni Alimamu Tirmidhi ana kitabu kinaitwa Shamailul Muhammadia, kinaitwa Shamailul Muhammadia. Ameeleza vyakula alivyokula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kusema mchele, mchele uongo. Mtume hakuwahi kula mchele, sawa? Wala huu ugali huu wa sembe au dona hajawahi. Kwa hiyo hivi vyakula vyetu sisi. Mtume ilikuwa vyakula vyao ni hasa chakula cha Mtume ilikuwa ni tende. Bibi Aisha anasema ilikuwa chakula chetu ni al-aswadani, vyeusi viwili, yani anakusudia maji na tende, ndio ilikuwa chakula kingi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akamwambia lisha japo kwa kutoa nini? Mbuzi mmoja. Kwa hiyo ndoa isipite kimya kimya, ndoa hutangazwa, watu wakaja kula nini? Mpunga.